Mei 31, 2023, ndani ya Ayo TV tulikuletea ripoti ya kutoweka kwa Tyson Nduguru ambaye ni rafiki wa karibu wa MC Joel, Joel Misesemo, MC ambaye alijirusha kutoka ghorofa ya 7 kutoka kwenye jengo la Dem Plaza pale maeneo ya Makumbusho. Na tunaambiwa alitoweka ni siku 3 tu baada ya MC Joel kujirusha, na maswali yalikuwa mengi sana. Tukafanya mahojiano na mke wake ndani ya studio za Ayo TV na ukamsikia akielezea mara ya mwisho aliongea na mmewe lini na jinsi gani amehangaika kumtafuta kwenye wodi, lakini pia hata kwenda mochwari kuangalia labda amepata tatizo. Leo nikiwa nafuatilia taarifa ile, good news ni kwamba Tyson Nduguru amepatikana. Haya ni mahojiano yangu mimi pamoja na mkewe. Hello Grace, habari za sasa hivi?
Salama.
Unaongea na Pasco wa Ayo TV Millard Ayo.
Ah, yule wa jana.
Ndio.
Eh, sehemu karibu.
Asante. Naambiwa Tyson amepatikana, ni kweli?
Eh,
Okay, amerudi leo au amerudi lini?
mchana huu.
Mchana wa leo amerudi.
Eh.
Okay, na mkijaribu kumuuliza ndio.
Yaani mimi nilitoka kama kawaida, nilikuwa bado naendelea na mizunguko. Kwa hiyo akaja akanipigia simu yeye mwenyewe tukiwa tuko kwenye process fulani. Kwa hiyo aliponipigia simu ndio nimetoka, yaani ndio tumeingia, sina muda mrefu kwa sababu mimi nilikuwa niko mbali. Kwa hiyo ndio tumefika sasa hivi, tuko watu wengi sana hapa, tuko wengi. Kwa hiyo naomba unipe muda kumuuliza, najua inabidi tumpe muda kidogo, wageni wapo wengi.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo tutawatafuta wote, wala usijali.
Okay. Lakini mmeshaonana naye wewe?
Eh, yuko mzima kabisa wa afya, hana shida yoyote.
Okay. Lakini hajawaambia labda alikuwa anashikiliwa na polisi au alikuwa wapi?
Sijaongea naye chochote, yaani sijaongea naye, tuko tu kama familia na baadhi ya marafiki zake ambao tulikuwa wote pamoja leo, na leo tulikuwa wengi vibaya mno.
Aya, sawa. Basi sawa.
Kwa hiyo ndio wote, usijali, kitakachotokea chochote nitakujulisha, nitakupigia hata kwa kupitia simu yake, nitakupigia kwa sababu yeye tayari
Sawa.